Naitwa Dr. Erasto Silvanos. Mimi ni emergency physician. Niko stationed Bugando Medical Center Mwanza. Ile ni hospitali yetu ya kanda ya rufaa, lakini ni mwezeshaji kutoka Wizara ya Afya kwenye mambo haya ya kushughulika na wagonjwa wa EBOLA au kuzuia na kuwatibu. Lengo la semina hii limehusisha watumishi wa afya kwa ngazi tofauti tofauti, madaktari, wauguzi, wale wasaidizi wa afya, na watu wa bwana afya, watu mbalimbali wa afya kwenye wilaya zetu hizi, Karagwe, NGARA. Kwa session hii itahusisha hizo wilaya mbili kwa kategori ya hao watu. Lengo ni kwamba hawa ndio watakuwa kwenye mstari wa mbele kushughulika na hao wagonjwa ikitokea mgonjwa kama huyu. Kwa hiyo lazima wajue ugonjwa unawezaje utagundulika vipi, una madhara kiasi gani, na wao wana uwezo kiasi gani cha kuwasaidia wagonjwa wa EBOLA. Kwa hiyo tumekuja kufanya mafunzo haya, kwanza watu waelewe tuna uwezo wa kusaidia. Namba moja. Namba mbili, tunasaidiaje? Kwanza pia tunasaidiaje hasa kwenye kuwagundua wagonjwa wenye EBOLA, tunawagunduaje? Tunashughulika nao namna gani? Kuwachukua, tunawaweka wapi? Tunawafanyia vipimo vipi na namna gani, na tunashirikisha watu gani na gani ili kuwasaidia wagonjwa. Ugonjwa usisambae sana, lakini wagonjwa pia wapone, wasiambukize wengine. Kwa hiyo ndo goli na ni jukumu la taifa kupitia Wizara yake ya Afya kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa salama, wasipate magonjwa haya ya mlipuko, kwa sababu likitokea mlipuko gonjwa hili linaweza kuambukiza watu wengi na likaathiri nchi. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha haitokei, na kama itatokea Mungu apushe mbali, tuwe na uwezo, tuwe na timu kubwa karibu sehemu zote za kuweza kushughulika nalo. EBOLA kwa mara ya kwanza iliripotiwa kutokea Zaire na Sudan miaka 1976, na tuliona kwamba kuna watu walikufa zaidi ya 300 kwa nchi hizo zote mbili, waliopata hayo maambukizo zaidi ya 300 kipindi kile. Baadaye ukaanza kujitokeza tokeza kwenye miaka tofauti tofauti kwa nchi hizo hizo, ilitokea tatizo kubwa zaidi, nchi nyingi zaidi zilipata maambukizo hayo ya West Africa, na watu karibia 30,000 waliugua. Kwa hiyo ikawa ni tatizo kubwa la dunia. Utagundua kwamba nguvu zikawa kubwa sana kuwasaidia wale watu, na dalili kubwa za hao wagonjwa wanakuwa na dalili kama tu magonjwa mengine yoyote. Tofauti tu ni kwamba hawa sasa wanakuwa na huyo mdudu wa virus. Huyu virus ambao anaitwa EBOLA. Na yeye ana tabia tofauti kidogo, anakuwa mkali zaidi, anaathiri mwili zaidi, viungo mbalimbali vya mwili vinaweza vikaathirika, na ana uwezo wa kuambukiza watu wengi zaidi. Hiyo ndo naweza nikazungumza, lakini dalili inakuwa mbalimbali. Anaweza akawa na homa kama wagonjwa wengine wenye homa ambao wanapata maambukizo ya bakteria au virusi. Anakuwa anasikia mwili wote umedhoofu, viungo vinauma, anaweza kaharisha na katapika. Sio lazima iwe damu, lakini inaweza kaharisha hata damu baadaye kama viungo vya mwili vikianza kushindwa kufanya kazi vizuri. Ini lake ikashindwa kufanya kazi yake vizuri, mishipa yake ya damu ikawa imeambukizwa sana, ikaanza kuvuja damu. Kwa hiyo mambo hayo yanaweza katokea akaanza kuharisha sasa damu au katapika damu, lakini sio lazima iwe na hivyo. Kwanza dalili ndio kama hivyo nilivyosema, wanaweza wakaja na dalili mbalimbali tu kama mgonjwa mwingine yeyote ambaye ana homa, anakuwa na joto kali sasa zaidi ya 38 Celsius degrees, ni zile degrees za Celsius. Anakuwa na joto kali, alafu unaweza ukafikiri ni malaria au ni typhoid, lakini anapewa dawa zake zile za typhoid na malaria, homa haipungui. Kwa hiyo lazima uanze kumuhisi. Alafu anakuwa ametokea maeneo ambayo yana ugonjwa huo. Ametokea DRC Congo, au maeneo mengine ambayo yanaonekana yana ugonjwa. Kama hata ukitokea Uganda, alafu akawa ametokea Uganda, alafu anakuja na hizo dalili, tunabidi tumuhisi anaweza akawa na ugonjwa. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kumcheki. Sasa tunajifunza, tunawafundisha kwamba namna ya kumcheki huyu lazima ujilinde. Tunawafunza namna ya kujilinda na huyo mgonjwa. Wao wasiambukizwe kwa sababu watahisi wanamtibu mgonjwa mwingine yeyote. Kwa hiyo wajilinde, wasiambukizwe. Wakati unaambukizwa kwa, nianze na kuambukizwa kwa mtu, kwa unaambukizwaje? Unaambukizwa kwa mtu kwanza, unaweza wanyama wale wa porini Baadhi yao wanakuwa na ugonjwa huu lakini hauwadhuru. Lakini katika hao wanyama kuna wengine sasa ambao huwa unawadhuru.
Wanaugua maana yake. Wale ambao hawadhuru maana yake wanakuwa nao virus lakini wenyewe hawaugui. Lakini kitokea kuna mnyama sasa ambaye tunakutana naye sisi za wanadamu ambaye ameambukizwa, anaweza akatuambukiza na sisi. Alafu sisi sasa tunaweza kuambukizana kwa sababu katika shughuli zetu za kawaida za maisha. Kwa kwenye majumba yetu, kwenye maeneo yetu ya kijamii, kwenye masoko, hata hospitali. Ndio maana tunasema kwamba watu wajifunze namna ya kujikinga hasa kwenye maeneo ambayo tunahisi yana mlipuko huu. Sasa tunaweza kuutibu ugonjwa? Hatuna dawa maalum ya kumuua huyu virus. Lakini tuna ushahidi ya kwamba dawa ambazo tunaweza tukatoa zile za kuwasaidia kuhakikisha homa inapungua, kuhakikisha hawapotezi maji mengi wakiwa wanaharisha na kutapika, kuhakikisha tunawapa zile dawa ambazo kulingana na nani walizonazo, inawasaidia sana. Inawasaidia sana, wanakuwa na nafuu na waugui kiwango cha kufa. Kwa hiyo asilimia kubwa tunaweza tukawaokoa kama tutawasaidia kwa kuhakikisha hawaharishi damu. Kama wameharisha damu tunawaongezea damu, kama wanapungukiwa maji tunawaongezea maji na tunawatunza wanapata chakula, kwa sababu wagonjwa wanaweza wakafa kwa sababu tu amekosa chakula. Kwa hiyo ukihakikisha anakula vizuri, anapata drip za maji zile, anarudishiwa madini chumvi, viungo vyake vyote vya mwili, moyo, figo, maini zinaweza kaendelea kufanya kazi vizuri na damu yake ikafanya kazi vizuri na anaweza akapona. Wito wangu kwa hata semina hii basi tukumbushe wananchi wanaoishi hapa kwamba sisi tuko kwenye eneo ambalo lina uwezo wa kupata ugonjwa. Linaweza kupata ugonjwa. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu kujilinda yeye mwenyewe na kulinda taifa. Katika kulinda taifa ni kuhakikisha mgonjwa ambaye unamuhisi unamtolea taarifa kwa taasisi husika, aidha hospitali au upige simu hata kwa kiongozi wako wa kijiji kama anaonekana amesafiri kutoka nchi ambayo ina ugonjwa afu kafika. Toa taarifa waweze kumwangalia, na utaratibu mzuri sana wa kupunguza asiambukize wengine utafanyika. Kwa taarifa zaidi zifanyike na watu wajifunze zaidi. Soma kidogo kuhusiana na ugonjwa, uliza wataalamu, maana watapita kutufundisha wanajamii wenzetu mbalimbali, lakini walau kila mmoja ashiriki kutoa taarifa anapokuwa na hisia na mtu yeyote ambaye ana ugonjwa ambao ana mashaka nao.